Ndugu zangu, misa tunayoadhimisha leo inamlenga sana Roho Mtakatifu, na kwa usahihi kabisa, kwa sababu Roho ndiye nguvu, uhai na dira ya kanisa. Kama tulivyosikia katika Injili, kabla ya mateso yake Yesu aliwaahidia mitume Roho Mtakatifu. Pamoja na kupewa ahadi hiyo, walipomuona Yesu amekamatwa, akateswa na kuuawa kifo cha aibu, walivunjika moyo. Hakika walisambaratika. Walisahau kwamba aliwaahidia kuwa atafufuka. Walisahau ushuhuda walioagizwa wakautoe. Lakini walipompokea Roho Mtakatifu, mambo yalibadilika. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume tumesikia juu ya Pentekoste. Wengine husema kwamba Pentekoste ndio siku ya kuzaliwa kwa kanisa, lakini mimi napenda kuifafanua kama siku ambapo utume wa kanisa umeanza rasmi. Nao mitume wakisukumwa na Roho Mtakatifu waliushinda uoga, wakaushinda ubaridi, wakashinda kutokujua, wakatoka na kwenda kutangaza habari za Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Katika somo la kwanza tumesikia kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia kwa sura ya ndimi za moto, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wakatoka wakaenda kuhubiri. Wamehubiri matendo makuu ya Mungu. Na huo, ndugu zangu, ni wito wa kila mbatizwa kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Na tendo kuu la Mungu tunalotumwa tukatangaze ni fumbo la Pasaka, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Na tunatumwa tukalitangaze kwa maneno, tukalitangaze kwa matendo, tukalitangaze kwa msimamo na mwelekeo wa maisha, tukalitangaze kwa vipaumbele vyetu, tukalitangaze kwa mahusiano yetu, tukalitangaze kwa kila tunachokishuhudia kwa njia ya maisha yetu. Tumesikia mitume walipoenda kutangaza, walikutana na watu wa makabila mengi. Tumesikia takriban makabila 17 yametajwa. Hayo 17 yanawakilisha makabila yote ya dunia ambayo kwa ajili yake Yesu amejitosa, Yesu amejitoa bila kujibakiza, akateswa, akafa na akafufuka kwa ajili ya walimwengu wote. Na hao walimwengu waliposikia matendo makuu ya Mungu, kila mmoja aliyaelewa katika lugha yake mwenyewe. Ndugu zangu, hilo liliwastaajabisha. Kulikoni hawa wanaotuhubiria ni Wagalilaya, lakini kila mmoja wetu anawaelewa? Mnajua kwamba matendo makuu ya Mungu yanachukua sura mbalimbali. Matendo ya haki, matendo ya ukweli, matendo ya imani, matendo ya huruma, matendo ya upendo. Hizo ni lugha mbalimbali za wale wanaomshuhudia Kristo. Nasi tunaitwa tuongee lugha hizo. Tuongee lugha ya upendo, tuongee lugha ya huruma, tuongee lugha ya haki, tuongee lugha inayosema yote ambayo ni mema na matakatifu mbele ya Mungu. Na lugha hiyo sio ngumu kueleweka. Na ndiyo maana wale waliowasikia mitume, licha ya lugha zao wenyewe mbalimbali, waliwaelewa. Hata leo Wakristo tukiongea lugha zinazozungumza matendo makuu ya Mungu, walimwengu wataelewa, walimwengu wataguswa, walimwengu watavutwa kwa Yesu. Lakini katika maisha yetu inawezekana hapa na pale tukawa wadhaifu, tukawa waregevu, tukarudi nyuma. Leo tunazindua sinodi ya maaskofu ambayo imeitwa na Baba Mtakatifu, na tunaizindua kwa ngazi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sinodi hii ambayo kauli mbiu yake ni hii: Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, ni fursa nyingine ya kutukumbusha yale ambayo yanatupasa. Kama Wakristo tumeenea katika parokia mbalimbali, parokia 138 za Dar es Salaam. Pia kama Wakristo tuko watu wa jinsia mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, watu wa umri mbalimbali, watu wa mitazamo na misimamo mbalimbali, lakini wote tujitambue kuwa watoto wa Mungu, tujitambue kuwa wana kanisa, tujitambue kuwa viungo vya mwili wa Kristo ambaye ni kichwa chetu. Tujitambue pia kwamba kwa nguvu ya ubatizo tumempokea Roho Mtakatifu ambaye ametufanya tuwe hekalu lake. Tumempokea Roho Mtakatifu anayetuwezesha tumuite Mungu Baba yetu, Aba, yaani Baba, na kuziimba sifa zake. Sinodi hii, ndugu zangu, inatualika Kwanza tuvumbue uhalisia wetu kama wanakanisa. Tuvumbue wito wetu kama wanakanisa, na kwa umoja na mshikamano tuitangaze Injili. Katika somo la